Habari za Jumapili, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa hii leo. Tuanze kwa kufungulia Kurasa kwa hili. Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyokaa jana imemshauri mgombea wao wa urais Tundu Lissu kutofanya kampeni katika kipindi hiki, akitumikia adhabu yake ya kufungiwa kwa siku 7 na kamati ya maadili ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Tumemshauri mgombea wetu asiendelee na mikutano. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu hataendelea na mikutano ya kampeni kwa kipindi hiki ambacho tume imezuia mikutano yake. Lakini tunapenda kuwaambia viongozi wetu, wanachama wetu na Watanzania kwamba Tundu Lissu sio tu ni mgombea wa urais wa chama chetu. Huyu ni makamu mwenyekiti wa chama. Na chama hiki kina kazi kubwa za kufanya za kisiasa na za kijamii. Kwa hiyo Tundu Lissu hatakosa kazi ya kufanya kwa kipindi cha siku 7. Chama kitampangia program mahususi kama makamu mwenyekiti wa chama kufanya majukumu ya kijamii na kisiasa katika maeneo ambako chama kitapanga.
Akiongea na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema kwamba hata hivyo wanaipinga adhabu hiyo na watafungua kesi kwa hati ya dharura katika Mahakama Kuu kupinga maamuzi hayo. Kamati Kuu ya Chadema pia imeridhia kumuunga mkono mgombea urais wa Zanzibar Seif Sharif Hamad kupitia chama cha ACT Wazalendo na kwamba wameanza mchakato wa kujitoa kwa mgombea wao wa urais wa Zanzibar.
Sisi kama Chadema tunapinga hukumu hii na tumeeleza kitengo chetu cha sheria kwa haraka sana kwa hati ya dharura kufungua kesi Mahakama Kuu kupinga uamuzi huu wa tume.